Praise God, family. Welcome again to the Destiny Impact Media, where we impact lives and Christ is glorified by the testimony of our lives. I know you will be blessed. Today I have a guest. She's a woman of God and she will tell you more about herself. So karibu sana na msisahau kulike, msisahau kusubscribe na unaweza comment tu hapo chini kwa section yetu ya comments na utabarikiwa sana in the name of Jesus. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Amen, amen.
Amen. Barikiwa.
Welcome.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen.
Asante kwa kunialika.
Asante, karibu tena.
Nashukuru.
Ningependa tu tuambie majina yako na kwenye unatoka sasa.
Yes. Okay.
Yeah.
Watazamaji, kwa majina naitwa JOSELINE NYANSARORA. Najua wengi mnanijua ama wachache, na wale ambao pia mnatazama pia mtaendelea kunijua. Naitwa JOSELINE NYANSARORA, nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Amen.
Mimi kwetu ni Sameta.
Sameta.
Sameta pale chini, ukifika somewhere hapo before Gembo, hapo ndio nyumbani.
Aha.
And I fellowship under Apostle Peter Morwabe. That is my church.
Okay.
I thank God. I'm a parent.
Amen.
Yes.
Amen. So you are a Kisii again.
Yeah, nchenono usi, mimi ni Mkisii. Kwetu tu ni hapa hapa tu.
Eh, so okay.
Kisii County.
Amen.
Yes.
Amen. Sasa tungetaka kujua when you were saved, how you got saved, utueleze tu sasa.
Oh, ni vizuri pia watu wa Mungu kujua mahali ambapo watu tumetoka.
Eh, kujua. Yeah.
Nakumbuka nikiwa primary nilikuwa ni kama ninamjua Mungu. Niseme kwamba niliokoka kabisa, nilimjua Mungu wakati nimemaliza shule, lakini nikiwa ndani ya ulinzi wa wazazi wangu pale nyumbani, nilikuwa nimemjua, nilikuwa nimemjua but sikuwa nimekombolewa.
Okay. Oh, ehe.
E, nimeokoka tu juzi juzi tu miaka kama 15 iliyopita,
Ah, bado hiyo ni mingi. Ehe.
sio mingi sana ya juzi tu, yeah, but I thank God haijakuwa rahisi sana.
Ni mingi. Ehe.
Najua wokovu uko na challenge mingi sana.
Mingi.
Kuna muda unafika unaona kwamba hii wokovu tunawacha ama tunaendelea, lakini unakumbuka kwamba ni Mungu amekukomboa, unaendelea tu na safari ya wokovu.
Ehe. Hallelujah.
Amen.
Amen. Na sasa umesema ukiwa kwa wazazi wako ulikuwa tu unamjua lakini hauko umekombolewa.
Eh,
Ni nini haswa kilikuhimiza sasa ukombolewe wewe?
sana wakati nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu hapa nje ambao wameokoka na vile ambavyo Mungu anafanya kazi kwao, yani I was challenged, na nikasema okay, Bwana, nikikombolewa kabisa ile genuinely, kumbe Mungu anaweza ni bless kama watu wengine. I started that journey na nimefika tu hivi vile nilivyo kwa sababu ya I just made a decision na nikavutiwa na mtu fulani ambaye nitamsema ikifika hiyo time.
Amen. Okay. Hallelujah. Amen.
Amen.
Mimi nimefurahi that decision.
Yeah.
Amen. I think the Holy Spirit convicted.